Mnanielewa watu wa Changamwe na Mombasa? Jambo la nne, hii Dongo Kundu ambayo tumeongea miaka nyingi, Dongo Kundu Special Economic Zone ambayo tumeongea miaka nyingi, sasa tumepata waegezaji wa kujenga viwanda. Hii Ijumaa hii hapa katika poti yetu ya Mombasa tunakuja kuweka sahihi na benki ya Afri Exim Bank pesa shilingi bilioni 30 ya kwanza ya kuanzisha miradi na viwanda Dongo Kundu, ndio vijana wa hapa Mombasa wapate ajira, tuondoe uchochole, tuondoe umaskini, tupange ajira ya vijana wa Kenya, tukianza na Changamwe na Mombasa. Mnanielewa wangwana? Watu wa Mombasa mnanielewa? Mimi niliwaambia ya kwamba nikikuwa rais, ile mambo ya operation ya port ilikuwa imepelekwa Nairobi, nitarudisha Mombasa. Na hiyo nilifanya mara ya kwanza. Mara ya pili sasa, haitoshi operation ya port peke yake kusukuma Mombasa mbele. Lazima tuongeze viwanda, na ndio sababu hiyo Ijumaa sisi tunakuja kuweka sahihi hapa pesa ya kuanzisha viwanda hapa Dongo Kundu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba poti ya Mombasa inakaa kama port zingine za kimataifa sehemu zingine za dunia. Changamwe, mnanielewa? Jambo la mwisho, tulikubaliana na nyinyi na niliwaambia maneno ya ardhi, mashamba ambayo imesumbua pwani miaka yote, watu wa pwani wakawa maskwota, watu wa pwani wakawa hawana title deed, hawana makao, hawana chao. Mimi niliwaambia hilo tatizo tutalitatua. Sasa basi, tumekwisha kubaliana na viongozi wenu akiwemo Ali Hassan Joho hapa ambaye ni waziri wangu sasa, akiwemo ndugu yangu Salim Mvurya ambaye ni waziri wetu sasa, akiwemo Spika Bwana Amason Kingi, wakiwemo magavana wote. Tumetoa pesa bilioni 1.5 kwa mambo ya kununua ardhi kutoka absentee landlords, ndio wale wanaoishi kama maskota Mombasa hii na pwani, tuweze kuwapatia hati miliki badala ya kuwa maskota, wawe wenyewe na wawe wenyeji, na hiyo ardhi iwe yao, na tuondoe uskota, watu wa pwani waishi kama Wakenya wengine wanavyoishi. Kama hatua hiyo ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na hati miliki ya mahali anakoishi, leo hapa tunatoa title deeds 450 ya watu wa Changamwe. Kuna wananchi hapa wataenda nyumbani leo na hati miliki ya kwao, na nyinyi mliosalia pia, na nyinyi mambo yenu iko jikoni, na hivi karibuni tutarudi hapa tena mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapata ardhi na anapata makao na anapata hati miliki, ndio tuondoe uskwota, Kenya isonge mbele na pwani isonge mbele. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Nataka mnisikize kwa makini bwana. Mnanisikia? Pale nyuma pwani walijihisi ya kwamba wako nje, walijihisi wamebaguliwa, walijihisi wamewachwa nyuma. Mimi nawahakikishia hii serikali ambayo Hassan Joho yuko ndani, ambaye Mvurya yuko ndani, ambaye Kingi yuko ndani na hawa magavana wote, hii ya broad based ndio serikali ambayo itahakikisha Hamutabaguliwa tena, hamutawachwa nyuma tena, hamutakuwa nje tena. Sasa mtatembea kama Wakenya wengine. Tunakubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja na title deeds ya ndugu zetu